الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa bahati nzuri leo imekuwa siku ya Ijumaa na ndiyo siku ya mwanzo ya mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo khutba yetu itajikita katika kuzungumza yaliyomo ndani ya mwezi wa Shaaban, na zaidi tutagusia Shaaban ni mwezi wa mughafala, yani uliokuwepo baina ya mughafala na tahadhari ya kufanya himma kwa ajili ya kheri. Ndugu zangu Waislamu, hakika miongoni mwa neema adhimu za Mola wetu mlezi kwetu sisi waja wake waumini ni kututafutia sababu kadhaa wa kadhaa za kufuzu na kupata radhi zake, ili tupate ziada katika kheri na amali njema. Na sababu hizo miongoni mwao ni katika misimu na nyakati ambazo huwa maradufu ndani yake kheri na baraka, na huzidishiwa mja ndani yake malipo na kupandishiwa daraja. Misimu kama hii hawaisubiri wala hawana hamu nayo isipokuwa waumini wa kweli. Na hapa tunauzungumzia mwezi huu tulionao, mwezi wa Shaaban, mwezi wa wanaopenda kusoma Qur'an, mwezi ambao amali za waja hurufaishwa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nao pia ni mwezi wa kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuingia kwa mwezi huu wa Shaaban ambao ndani yake au ni miongoni mwa misimu adhimu, yatupasa tujiulize ilikuwaje hali ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka tutapata jibu kuwa alikuwa akifanya himma ambayo hakiifanya katika miezi mingineyo, kwani imepokelewa kutoka kwa Imam Ahmad na An-Nasai katika hadithi iliyosimuliwa na Usama ibn Zaid, anasema qultu ya Rasul Allah, nilisema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Ramadan min Sha'ban, sikukuona ukifunga katika mwezi miongoni mwa miezi zaidi ya unavyofunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, huu ni mwezi ambao watu hughafilika nao sana, ambao uko baina ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, na huu ndio mwezi ambao hupandishwa amali za waja kwa Mola wetu mtukufu. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, basi ningependa mimi zipandishwe amali zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hali ya kuwa nimefunga. Ndugu zangu Waislamu, leo tumeingia katika nyakati muhimu kwa ajili ya kuzilea na kuzitengeneza imani zetu, kwa vile tumo ndani ya mwezi ambao hughafilika nao wengi katika watu, kama alivyotueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni mwezi huu wa Shaaban. Cha kujiuliza, kwa nini tufanye himma au tuwe na tahadhari Na nini kinatusukuma katika kufanya himma hiyo? Ndugu zangu Waislamu, ni kwa sababu mwezi huu kwanza, moja, hughafilika nao wengi miongoni mwa watu, mwezi ambao umo baina ya Rajab na Ramadhan kama ilivyotajwa katika hadithi. Lakini vile vile pasina shaka watu huupa umuhimu mwezi wa Ramadhan kwa kuwa ndani yake hupatikana fadhila nyingi na kuadhimisha mwezi wa Rajab kwa cheo chake na utukufu wake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kubainisha fadhila zilizomo ndani ya mwezi wa Shaaban, kwa kuwa wengi katika watu wanadhani huu ni mwezi wa kumaliza mambo yao ya kidunia, kwa kuwa ikija Ramadhani watafungika katika mambo yao. Ndiyo kwa mtazamo hii ya watu hupatikana ule mughafala aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, umetujia mwezi wa Shaaban ili tuwe na imani na tuzuzuie nafsi zetu kutokana na mughafala, nako ni kuzitumia nyakati zake kwa kufanya taa na kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wameghafilika nao, basi muumini wa kweli ana mambo mingi ya kufanya ndani yake. Wakilala watu, yeye husimama peke yake, na watu wakila, yeye hufunga saumu. Kwa kufanya hivi ndivyo tutapata mapenzi ya Mola wetu, kwani mwenye kuamka wakati watu wamelala akasoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja kati ya aina tatu za watu wanaopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amali za kheri zinazofanywa na mu'min wakati watu wameghafilika huwa na ujira mkubwa zaidi, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yoyote anayejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati au mazingira magumu na mazito ya kufanya ibada, basi malipo yake huwa makubwa zaidi. Katika hadithi iliyopokelewa iliyotokana na Abi Huraira anasema, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban, umeanza Uislamu hali ya kuwa mgeni na utarudi kama ulivyokuwa mwanzo mgeni. Fatuba lilghuraba, basi wamepata bishara njema wale ambao ni wageni. Qil, atasema ya Rasulullah, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, manil ghuraba, ni nani hao? Akasema, alladhina yuslihuna idha fasada nnas, ni wale ambao wanafanya mema wakati watu wanafanya maovu. Jambo jingine la kutufanya tuwe na himma katika kheri, tuwe na himma katika kufanya kheri ndani ya mwezi wa Shaaban ni kwamba mwezi huu ndio hupandishwa amali za waja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake akashajihisha akasema, fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, basi nami napenda zipandishwe amali zangu hali ya kuwa mimi nimefunga. Basi je, mimi na wewe tunataka wakati amali zetu zinapelekwa mbele ya Mola wetu tupo katika starehe na pumbao la dunia? Bila shaka si jambo ambalo linapendeza kwa yoyote miongoni mwetu, na ndiyo maana tunakumbushana ili kuondokana na mughafala huu na tuwe na tahadhari juu ya nyakati kama hizi. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi huu wa Shaaban kuna siku ambayo waja husamehewa dhambi zao kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Majah na kusimuliwa na Abi Musa al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allah ta'ala la yattali'a fi layli an-nisfi min Sha'ban, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hujitokeza katika usiku wa katikati wa mwezi wa Shaaban.
Fayaghfiru li jami'i khalqihi illa mushrikin au mushahin, akawaghufuria waja wake madhambi yao isipokuwa kwa mushrik au wenye ugomvi baina yao. Na hapa ndugu zangu Waislamu, tunapata funzo kuwa haya mambo ya kugombana na kuwekeana kinyongo si katika mambo yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu ana mapungufu yake, tusafiane nia, tusameheane, tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa nyoyo zetu safi, ili amali zetu zipate malipo yake stahiki na msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uwe mwepesi kwetu. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, kwa nini somo ikafanywa ndiyo amali hasa na aula katika misimu ya kheri? Kwa sababu somo huviamsha viungo kutokana na mughafala, na mtu huwa katika hali nzuri zaidi wakati amali zake zinapandishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ibada ya saum muda wake umerefushwa tofauti na ibada nyingine, ili katika mchana ambao amali zinarufaishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mja huwa katika ibada hiyo. Na ibada ya saum inamsukuma mja kufanya ibada nyinginezo, kama tunavyoona mtu aliyefunga hujihimu zaidi katika swala za fardhi kwa nyakati zake, swala za sunna, kusoma Qur'an na ibada nyinginezo. Kwa hiyo tufanye himma na tuchukue tahadhari ndani ya mwezi huu ili tuondokane na mughafala uliokumba wengi katika watu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد قال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فامتثلوا أوامر الله واجتنبوا نواهيه وتمسكوا بكتاب الله وسنة نبيه، فإنه هو القدوة الحسنة، كما قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وصلوا على من أمرتم بالصلاة عليه تشريفا له وتعظيما، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم النبيين وشفيع المذنبين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي وصفه الرحمن الرحيم فقال وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صاحب الغار أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق.
وعلى الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى ذي النورين أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى باب مدينة العلم أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى السبطين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميه الحمزة والعباس، وعلى أزواج نبيك المطهرات أمهات المؤمنين، وسائر الصحابة والقرابة أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وارفع اللهم غضبك ومغتك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم حسن أحوالنا، واشف أمراضنا، ورخص أسعارنا، وول علينا خيارنا. اللهم اقطع سبل الفساد، وانشر رحمتك على العباد، يا من له الدنيا والمعاد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.